Nusu fainali ya kwanza itafanyika kesho saa 7:30 ambayo itawakutanisha Kenya pamoja na Eritrea, lakini saa 9 na dakika 45 Tanzania itakuwa na kibarua dhidi ya wenyeji katika mashindano haya Uganda, ambao mchezo huo utakuwa ni wa nusu fainali ya pili ambayo utafanyika hapa katika kiwanja cha KCCA uliopo Lugogo. Lakini leo mapema asubuhi nimehudhuria mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars na kushuhudia wakifanya mazoezi, huku kocha akizungumza baada ya mazoezi hayo kuelezea hali ya wachezaji pamoja na kikosi kuelekea katika mchezo huo utakaofanyika kesho.
Labda niseme kitu kimoja tu, tumewaangalia uzuri wao na mapungufu yao. Yale mazuri yao tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi kikubwa, na yale mapungufu yao tutaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba kwa mapungufu ya kwao sisi tunafaidika na mapungufu yao. Alhamdulillah, vijana wako vizuri isipokuwa mchezaji mmoja tu, Shenko Athmani Miraji, ile enka yake siku ile alipopiga chini bado anaendelea vizuri na matibabu. Sasa tujajua mpaka kesho atamkaje, lakini leo ameamka vizuri na daktari ameshauri kwamba leo apumzike. Tuombe Mungu tuone mpaka kesho itakuwaje, lakini vinginevyo wote wako vizuri na wako tayari kabisa kupambana kesho.
Wachezaji Aishi Manula, nahodha wa Kilimanjaro Stars, pamoja na Mwamnyeto nao walikuwa na ya kusema kuhusiana na mchezo wa kesho.
Yes, wachezaji kwa ujumla matarajio yetu ni kuweza kushinda mchezo. Haijalishi kwamba Uganda wako nyumbani au wana uzuri kiasi gani, lakini matarajio yetu ni kushinda mchezo na kuweza kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Morali ipo juu kabisa, tena ipo juu zaidi. Wachezaji wote tupo wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maelekezo tumewekewa kwa mwalimu vizuri. Basi kesho tuombe Mwenyezi Mungu tuweze kupata pointi 3. Kwanza tuweze kuziba nafasi, wasiweze kupata nafasi wala wasiweze kumfikia golikipa wetu. Basi na imani tutaweza kucheza nao vizuri na tuweze kuwakabili masteka wao.
Miongoni mwa watu waliokuja kutoa hamasa hapa katika mazoezi haya asubuhi ya leo alikuwa ni rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia akiongozana na makamu wake Athumani Nyamlani. Lakini baada ya mazoezi haya naye hakusita kutoa neno.
Tanzania waiombee timu yao, waisapoti. Tunapokuwa kwenye mashindano, hasa mchezo wa mpira wa miguu, una matokeo matatu, lakini kwa mechi ya kesho itakuwa na matokeo mawili tu, kwa sababu ni mechi ya nusu fainali, lazima apatikane mshindi.
Lakini pia kuhusiana na jambo lililomleta hapa jijini Kampala Wallace Karia, rais wa TFF, ni uchaguzi wa CECAFA. Ana neno gani kuhusiana na uchaguzi huo?
CECAFA muda wa uongozi uliopita umeshaisha, kwa hiyo uongozi mwingine tarehe 18 utapatikana. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, nadhani mimi ndo nitakuwa kiongozi, na tuombe Mungu iwe hivyo. Siwezi kuongea mengine zaidi. Tukishafanikiwa kuwa viongozi, tutaangalia mwelekeo kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho makubwa kwenye mashindano yetu, lakini na marekebisho makubwa katika mashindano yote yanayohusu zoni zetu. Lakini kitu kikubwa ni msisitizo sana wa kucheza mashindano yanayohusu vijana wa kike na wa kiume.
Nikushukuru kwa kuwa nami na nikuahidi nitakupa kile kitakachojiri hapa katika uwanja wa KCCA baada ya dakika 90 za mchezo wa nusu fainali utakaokutanisha Tanzania na Uganda. Mimi naitwa Jacob Mbuya na hii ni Clouds TV.